Kutoka kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, sehemu ambapo mchezo kati ya Yanga dhidi ya Ruvu Shooting unakwenda kuchezwa. Mbele yako tupo na mmoja wa shabiki wa klabu ya Yanga, Mudi Yanga. Mzee, inakuwaje?
Kama kawaida ndugu yangu.
Mambo yanaenda?
Vile vile kama
Wananchi mnaonekana kama mpo wachache wachache hivi uwanjani. Kitu gani ambacho kinawafanya mpaka mjisukume design hiyo?
yaani kubwa leo ni siku ya kazi, watu wengi sana wapo makazini na wanatarajia mida kama hii ndio wanatoka toka makazini kwao. Sisi Yanga hatujawahi kupoa kwenye swala la mashabiki kuingia uwanjani. Mimi naamini ni swala la muda tu, mwenyewe ukiingia ndani utaona jinsi gani uwanja umetapika. Wananchi wanakuja na mimi nawaambia njoeni, sababu leo tuna jambo letu hapa. Yupo kiburi mmoja ambaye kila siku huwaga anatoa maneno ya jeuri jeuri kama huyu Ruvu Shooting. Mimi naamini kipigo ambacho anakuja leo ndio tunaanza kutoa kipigo kwa timu ambazo zipo mbele yetu. Tunaanza na Ruvu ambaye sikufichi, Ruvu anaweza kapasuka si chini ya goli 3, goli 4 kuendelea mbele. Kwa hiyo nikwambie tu mashabiki wa Yanga, mlipo majumbani kwenu, ogeni, vaeni kama kuku kuleni, mkija uwanjani mnakuja kupata furaha tu. Kwa hiyo kubwa ni furaha ambacho na mashabiki nadhani hapa utaona kama wote uwanjani.
Kwenye msimamo wa ligi Yanga ni wa kwanza kutoka juu, lakini Ruvu ni wa mwisho kutoka chini ama wa kwanza kutoka chini. Kwako mchezo wa design gani unakwenda kutazama huu?
Tunaenda kwa tahadhari. Ruvu Shooting ni timu nzuri, tunawapa heshima hiyo, na siku zote ili ni duru la pili, duru la salama. Timu hizo ambazo unazozungumzia ambazo ziko chini na ndo timu ambazo zinaleta usumbufu kwenye timu. Wewe umeona EF ni timu ambayo sisi ilitutoa kimasomaso, ilitufunga kule Mbeya, unbeaten yetu walivunja wao, lakini walikuwa si wako chini, si tupo juu. Na pia wamekuja kutuletea ushindani kwenye mchezo ambao tulicheza nao tena hapa. Kwa hiyo nikwambie tu tunaziheshimu timu ambazo ziko chini na tunaamini kwamba hizi timu zina uwezo mkubwa na zinaweza zikaja kufanya makubwa. Kwa hiyo tunaenda tunawaheshimu na tunaenda kucheza nao kama timu ambayo tupo nao kwenye daraja moja. Kwa hiyo nikwambie kwamba Ruvu Shooting ingawa wapo chini mkiani, lakini watakuja kutupa game tough, lakini naamini tutachukua ushindi mkubwa. Tunawaheshimu na tuwachukulie kwa kuwa wako chini, twende tukawadharau. Sisi tunahitaji pointi 3 ili tujitengezee mazingira ya kuchukua ubingwa.
Kwa wapinzani wenu Simba Sports Club kutoka kwenye pointi 9, pointi 6 mpaka sasa ni tofauti ya pointi 3. Mbio za ubingwa unazionaje?
Wapinzani wetu tunaozungumzia, yule kakaa tu pale kwa muda, yule nafasi yake inajulikana. Mimi mpinzani wangu mkubwa ni Azam FC ambaye ndo namuona kidogo anaweza akanisumbua akanichallenge kwa masuala ya ubingwa. Huyu yupo hapa kakaa kashikilia tu mwenyewe, ni Azam FC ambaye anakuja kukaa kwenye ile namba. Kwa hiyo nikwambie tu kwamba ukimzungumzia Simba mimi simweki kwenye kunichallenge masuala ya ubingwa. Bora umzungumzia Azam FC ambaye namuona ana timu nzuri, anaweza akanipa challenge kubwa kwenye swala la ubingwa. Kwa hiyo Simba ni wewe mwenyewe unaona matokeo yake na hata performance yake. Mungu nisaidie na matokeo anajua mwenyewe jinsi anavyoyaokota, lakini hana kikosi bora cha kunichallenge na mimi katika ubingwa.
Sawa, tuache Simba na Yanga. Tumeweza kuona John Baleke jana ameshinda goli timu yake ya kwanza.
Sasa
Wakati huo Kennedy Musonda amekuwa na mikimbio ya hatari sana kwenye mchezo wake wa kwanza. Kwako yupi mchezaji bora kati ya John Baleke dhidi ya Kennedy Musonda?
striker yule ambaye unamzungumzia Baleke ambaye amefunga pale jana goli ni striker wa kawaida sana kama mastriker wengine akina Lilian Lusajo na wengine. Huyo kiungo wao kidogo naweza nikawapa hongera kwa mimi ni kwa sababu nimeuangalia mchezo kuanzia mwanzo hadi mwisho, kacheza vizuri. Acha tuone mechi bado zinakuja. Kwa hiyo kama ni kizuri tutaendelea kukiona kizuri zaidi, kama ni kibaya tutakuja kuona ubaya wao kwa wapi. Ila huyo striker goli lenyewe mwenyewe unaona ni kipa tu kafanya uzembe, sio kwamba amefunga goli kali vile kwamba ni striker mzuri. Bado huwezi kumsifia ukamweka kwenye makundi miamba ya soka kama kina Fiston Mayele, huwezi kumweka huko, ni striker wa kawaida. Kwa hiyo niwaambie tu mtani kwenye kiungo wao kidogo nimemuona anaweza akawasaidia kwa sababu ana matatizo na sehemu hiyo. Ila kwa huyu striker mimi bado nampa muda, sijamuona kwamba ni striker mzuri.
Kocha wa Simba una imani naye kwa upande wako?
Mimi kwangu namuona kocha mzuri, ingawa mashabiki wao wanasema kwamba huyu kocha hatumuelewi. Wao wanadai kwamba Chama ndo kila kitu kwao, wanataka kocha aingie kwenye mfumo wa Chama, sio Chama aingie kwenye mfumo wa kocha. Kwa hiyo mimi kwangu namuona kocha mzuri, na hata anapomtoa Chama naamini kuna kitu anaangalia. Juzi wenyewe wamemzomea kocha wao hapa, lakini kocha alifanya sabu akamtoa Chama akamuingiza Sako na Sako akapata goli. Kwa hiyo niwaambie tu kwamba mwalimu wao mzuri, hata kama wao baadhi ya mashabiki wa Simba wanasema huyu sio kocha kuendelea kuwa naye, lakini mimi naamini kwangu mimi naona mzuri. Kwa hiyo sijajua wao wenyewe iko vipi. Mimi kwangu ni kocha mzuri.
Neno moja kwa wananchi ambao bado hawajafika uwanjani mpaka muda huu.
Naambia tu mashabiki wa Yanga waje kwa wingi hapa, hili ni chama letu, chama letu liko vizuri. Ukizungumzia timu tishio kwa sasa Tanzania, Young Africans. Kwa hiyo njoeni hapa kwa wingi tuje kuchukua Trend Soka na media nyingine zote zinapelekea ujumbe huu. Kwa hiyo niwaambieni tu njoeni tuje kuchukua alama 3 hapa.
Shukrani sana.
Hamna taabu ndugu yangu.
Miujiza alivyoifanya, amemtoa Chama kamuingiza nani? Akamtoa Chama kamuingiza Sako.
Sako.
Sasa ile kitaalamu nje, kuna mtaalamu mmoja nilikuwa naongea naye, nimwambia hivi kitaalamu hii, mtaalamu hii inaitwaje itwaje? Anakuambia kumtoa Chama kumuingiza Sako. Yaani ni sawa sawa ukamtoa kuku kamuingiza bata. Sasa unaona ni jinsi gani kocha yule hana mwendo. Kwa sababu gani? Nyinyi waandishi wa habari mlikuwa mnasema kwamba timu ile ya watoto wa Mudi bila Chama, yani pale kimekosekana, imefelia. Sasa kocha yule babu kaja anasema Kibu Denis ni bora kuliko Chama. Sasa unaona ni jinsi gani kwamba kocha hana mwendo. Yeye bwana sijui kama atafika mwezi wa 4.
Lakini mzee Utopole, mathalan ingetokea kwenu labda anakuja kocha mpya alafu anamtoa Mayele, wewe ungejisikiaje?
Nani? Nani?
Wewe.
Yana anakuja nani?
Anakuja kocha mpya Yanga alafu anamtoa Mayele, ungejisikiaje?
Nimesema hivi ndugu yangu, mle hamna kocha mle. Kocha mwenyewe unaona hata dakika 10 kukaa kwenye benchi, kusimama kwenye benchi pale la ufundi anashindwa. Dakika 10 chari ndo anasimama yule nani, bonge la mwili yule mgunda yule ndo anasimama pale. Lakini kocha yule dakika 10 yenyewe kusimama pale waongoze vijana hawezi. Jinsi gani kama ni gari kaka imekata ringi. Mimi nimesema kwamba kama nimesikia kwamba kocha huyu wamempa miezi 3. Sasa mimi naomba kwa tutapeleka barua pale, tunaomba tuwekee kocha huyu mpaka mwezi wa 4 tutakapokutana na sisi, ili tuje tumkungute hapa ili tumsaidie kubeba yale mabegi kumsindikiza pale uwanja wa ndege. Miezi 3 kocha yule hayupo. Kwa sababu nikiangalia lile pila la mbeleko lile, ukishuhudia mechi alocheza na Mbeya City hapa. Mbeya City kapiga kona 5, Simbilisa hajapiga hata moja. Unaona bana? Unaona wale Mbeya City wale, unaona pila alopiga, unajua kabisa kweli wagonga nyundo, unaona? Yaani mpaka mpira unakwisha, Simba kapelekewa pira ili pira ulimi. Simba unaambia kapelekewa pira lile, unaambia Simbilisu ulimi umemtoka, ulimi huu ulimi ndala. Eh bana, ukiangalia wachezaji wale wa Mbeya City walikuwa pungufu, lakini walikuwa wanaonekana mpaka mashabiki wenyewe wale wa watoto wa Mudi waliomba mpira uishe. Ni jinsi gani Mbeya City walikuwa wanakwenda namna hii. Mwisho wa siku ndio ile kipenalti mchongo, sijui kikadi mchongo zile. Yaani mle hamna timu. Ukiangalia mechi ile tena ya nani wa Dodoma Jiji. Dodoma Jiji kapiga kona 6. Huyu mtoto wa Mudi kapiga kona 2. Unaona jinsi gani kwamba hamna timu. Ukiangalia hata ile goli lenye. Ile goli lenye la mchongo. Angalia ile goli. Sheria mwaka 1978 ibara 38 kifungo nyui inasema mchezaji golikipa akiguswa kidondoka chini ukifunga goli hiyo ni nani? Sio goli, faulo hiyo. Lakini unaona ni jinsi gani golikipa alikuwa chini, mchezaji wa Dodoma Jiji alikuwa chini, lakini refa yule kafumba macho karuhusu kati. Unaona ni jinsi gani kwamba yule bila mpeleko hashindi. Kwa sasa wewe mwacha bebwe bebwe, ila atakuja kuingia kiumeni. Eh bwana, lazima tumtandike chuma tatu siku hiyo.
Wanasema Baleke ni bora kuliko Musonda kwa sababu jana Baleke alishinda.
Wewe bwana wewe, wewe bwana wewe. Yaani Musonda umlinganisha na Baleke. Mimi sichukui wachezaji wa vikoba. Baba Baleke unamwona? Baleke walikuwa wanatudanganya watoto wa Mudi, anasema amemsajili kutoka wapi? Kutoka wale TP Mazembe ze Tupisa.
TP Mazembe.
Kwa habari nilizozipata kutoka kwenye timu ile ya Tupisa ze pale Kongo, wanasema wamemleta kwa vikoba. Baba, tunakijua kikoba cha kina mama. Ukitaka kujua vikoba nenda kacheze uone. Unakopa leo unaweza kurudisha kesho. Kwa hiyo kocha yule kaja nani yule mchezaji yule Baleke kaja kwa mkopo. Eh bwana, mimi wachezaji wangu wote kuanzia Mudathir haya unaona Kennedy Musonda, wote hawa unaona watu wameenda wamevunja benki, watu wamewasajili. Ukiangalia Mamadu katoka unaona kateremka juzi, leo anacheza, kwamba wachezaji wangu wakishamwaga wino basi anasema mimi sina budi tena kukaa, lazima niitumikie Yanga. Na ndio maana unaona katoa jana juzi, leo anacheza. Unaona ni jinsi gani? Ndio maana alivyotua pale town ameuliza Yanga imepoteza michezo mingapi na imefungwa goli ngapi? Watu wakamjibu tumepoteza dhidi ya Yefu na tumefungwa goli 10. Alilia sana, anasema sasa kufungwa basi kila anayetaka kuja sasa hivi, yani atakuwa fika takati, tunamrudisha huko alikotoka. Sasa wewe shuhudia leo Ruvu Shooting mama.